Asanteni, nimeona mmekuja, mmefura, mmefurika. Kitui kumefurika. Kabla sijaendelea mbele, niko na hadithi. Nataka mtege sikio vizuri. Sawa? When I arrived in Kitui, I met a young man. And he told me, Raila, there's nothing to laugh about here in Kitui. Things are so gloomy. Then I told him that, Kitui lies between two biggest rivers in Kenya, the mighty Tana and the Athi, all coming from our mountains and carrying waters to the Indian Ocean, which does not need water. Yet Kitui people are unhappy. They are thirsty. They are hungry, like the people of Kenya. But I told him that Kenya can be great, and we don't have to sit by the banks of Athi and Tana and weep like those who sat on the banks of the rivers of Babylon and wept when they remembered Zion.
The rivers of Babylon, there we sat down.
Hey! Vijana hoye! Vijana hoye! Gari ya moshi ambayo inaitwa BBI ilianza safari kwenye station inaitwa Kisii Station, ikaenda kusimama kwenye station ya Kakamega kule Ingo, ikaenda kule Mombasa, bahari ya Hindi. Sasa imefika leo, imefika Kitui. Gari ya moshi inaendelea. Station nyingine itakuwa ni Meru. Kutoka pale itaenda Narok, itaenda Nakuru, itaenda Garissa, itaenda Nyeri, itaingia Nairobi. Kama umebaki nje, shauri yako. Gari hii itaenda na haina break. Inaendelea na itafika kule inaelekea. Inaendelea, inazidi kujenga madaraja. Daraja ya kuunganisha Wakenya wote kutoka kwenye mambo ya ukabila kupeleka Wakenya kwa umoja, kutoka kwenye mambo ya wizi na ufisadi na kwa uhakiki na usawa. Inaendelea kutoa Kenya kwa ufukara na kupeleka kwa utajiri. Ukosefu wa kazi kukuwa na wingi wa kazi kwa vijana. Ubaguzi wa kijinsia na umoja wa kutambulia wamama. Hiyo ndio shabaha ya gari la moshi ambayo inaitwa BBI. Na hii ni kulingana na matakwa ya waanzilishi wa taifa letu. Paul Ngei alikuwa kule Kapenguria, alifungwa. JD Kali alifungwa. Muindi wa Mbingu alimwambia wazungu, hapa hii nchi ni yetu, ni Marwa. Au ni Wakamba ambao nasikia, sio Kimau, Sijaenda kwa wale wengine. Wakamba wamechangia kikamilifu kwa ukombozi wa nchi hii ya taifa la Kenya. Wakamba mpaka wapate haki yao katika taifa la Kenya ambayo tunataka kujenga. Hatutaki kuona kama mtoto Mkamba amesoma, ana ujuzi, akaenda kufanya interview, akisema Mutua, anaambia ngenda ng'ambo hii. Utakikani hii. Tunataka Wakamba wawe kama Wakenya wengine, kama Wameru, kama Wakikuyu, kama Wamijikenda, kama Waturkana, kama Wasomali, kama Wakalenjin, kama Wajaluo, kama Wakisii. Kabila zote 45 wa Kenya, wao yote wako sawa. Hiyo ndio Kenya tunataka kujenga sisi pamoja. Mimi ni Kalonzo, tumetembea pamoja 2013 na 2017. Na tulisema yale tulisema tunataka kufanya. Nyinyi tulikuwa na nyinyi hapa. Na tulisema wakipiga, wakipiga, wakihesabu, wakijumlisha, wakirusha, wakitangaza na wakiiba. Tulisema wakiiba tunawanasa. Nasa hawa. Nasa hawa. Sasa tukawanasa, tukawapeleka kule kwa Maraga. Maraga akaangalia akasema hii ni chafu sana. Akasema turudie. Alafu sasa tukasema turudie, lakini sawazisha kiwanja. Ng'oa visiki. Toa hizo mawe. Ziba mashimo. Toa miiba. Ndio tuingie kwa kiwanja. Walipokataa, kamwambia Kalonzo, bwana hatuendi. Hii hatuendi. Sawa sawa? Tukakaa. Sasa kuna mwingine anasema, oh, wengine walishindwa hawajakubali kushindwa. Ulikimbia peke yako, ulishinda nani? Yule mchawi ambaye anakimbia usiku piti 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 piti, anashinda nani? Kuna mtu anashinda? Ndio sababu tukaona hii imekuwa mbaya. Kama mbaya ni nini? Nikasema tuende Uhuru Park. Wakienda Kasarani, tunaenda wapi? Si mnaona sisi Uhuru Park? Si mnaona sisi? Silikuwa mbaya. Alafu ni baadaye Uhuru akasema tuongee. Nikamwambia tukiongea tuongee juu ya mambo ambayo imeenda mbaya, ili tuweze kurekebisha. Ili tuweze kurekebisha, tuunganishe Wakenya. Tusirudi tena kwa uchaguzi na mambo inaenda vile ilienda mahali vile ingine. Na leo sawa sawa? Na leo sawa sawa? Hiyo ndio maana ya handshake na msingi wa BBI ya kuleta Wakenya pamoja. Tusiwe na uchaguzi tena ambayo watu wanamwaga damu, vijana wanakufa hovyo. Naelewa vizuri? Tunataka Kenya wakienda kwa uchaguzi inakuwa sawa, mshindi na yashindwa wanasalimiana na mambo yanaendelea sawa sawa. Tumeelewana sawa sawa? Haya ndio sababu tumefanya haya. Na tuko pamoja na Kalonzo, tunaenda pamoja. Tuko na ndugu yangu Uhuru Kenyatta ambaye ametuma salamu zake. Mnapokea? Angapi wanapokea salamu ya Uhuru? Nione kwa mkono. Akamba mko tayari? Sisi tunasema hakuna kitu ambaye inaweza kushinda Wakenya wakiungana pamoja. Wakenya kama waungana pamoja wanaweza kufanya ile yote wanafanya. Juzi nilikuwa China. Mwaka hii mwisho wa mwaka, nataka mwanzo wa mwaka huu. Wa China ndani ya miaka 20 iliyopita wametoa watu milioni 300 kutoka hali ya ufukara mpaka wakaleta kinaitwa middle income status.
Hapa Kenya hata tukitoa tuseme watu milioni 5 peke yake, hakuna ufukara hapa Ukambani. Inawezekana? Sinawezekana? Sinawezekana? Lakini haiwezekani kama inavuja. Ile hazina inavuja. Baada ya pesa kwa hazina itumike kusaidia vijana hapa kuzalisha kazi, pesa iko kwa mfuko ya watu wengine, wanabeba kwa magunia, wanakuja naye kwa harambee, kwa makanisa, kwa women group, youth group na kadhalika. Hatutaki haya. Sisi tunasema tunataka pesa iwe kwenye hazina itumike kwa maslaha ya wananchi wa Kenya kwa jumla. Mnataka namna hiyo? Mko tayari? Mko tayari? Na mimi nasema nobody can stop reggae.
Nobody can stop reggae. Nobody.